Kwanza kumuongelea Chama sio ajabu.
Chama sio ajabu.
Sasa kama Chama anajua, kaanza leo. Chama kusumbua watu kaanza leo. Chama kuchukua vitanda kwa tushuka kaanza leo kaka. Haukuwa mjini kaka. Huna TV.
Te.
Yaani Chama
Balala la Chama nani anabisha?
Hamna.
Amuna mtu hamna.
Ukiona anabisha huyo
mpo wenyewe tu hapa.
Amuna.
Hapa hakuna
Wapo.
atakayebisha huyo kakanyoka.
upinzani hapa.
Kuna wageni hapa.
Hakuna kambi ya upinzani hapa.
Wapo hapa.
Hapa chama tawala tu hapa.
Unaona watu huko.
Hapa hamna sura zinatabasamu namna hii.
Wapo hapa.
Mambo anyoshe mikono juu.
Wanashuhudia kesho wako hapa.
Wapo kweli hapa?
Tuko nao hapa. Lakini tuambie sisi hatujamfunga mtu saba.
Waambieni.
Tumempa sikukuu ya Sabasaba. Kwamba nenda kawaambie Tanzania kuna Sabasaba.
Sikukuu ya wafanyabiashara.
Kwa hii ni zawadi yako. Hii ni zawadi yako. Kwa sababu gani? Rais wako ana jeuri. Kaongea achana na pesa tu.
Aliahidi goli 100, goli moja milioni 100.
Kaongea kauli mbaya sana.
Kauli gani hiyo tu Issa?
Eti Simba sio kubwa.
Sasa leo tumeweka 7
Vilabu 10 bora Simba imo.
namba 9.
Sawa. Hapa Bongo nani tena yupo zaidi ya Simba?
Amuna.
Mpo peke yenu.
Amuna.
Hapo kwa timu ngapi?
Timu 100, 200.
Kwa nini wote hawapo yuko Simba?
Ndio tunakusikiliza.
Kati ya jirani na Simba na nani?
Ni kati ya Yanga na nyinyi.
Kati ya jirani.
Shabali
Yanga.
Kati ya jirani.
Yanga.
jirani.
Sasa ndio Yanga anaitwa Yanga.
Kati ya jirani. Kati ya jirani.
Jirani.
Kati ya jirani.
Sasa basi mimi nadhani na niongee vizuri kwamba hata Muhimbili ile odi ya vichaa kuna chizi ambaye anaongoza bora.
Kwa Azam kweli?
Ile odi ya vichaa chizi hatari atakuua kwa kuongoza sehemu yoyote.
Ana masiala.
Sehemu yoyote unaangalia uko sehemu gani, unaongoza wapi. Simba kampiga mtu daze,
Klabu bingwa sio shirikisho.
bingwa bro. Simba kachukua mpira,
Sio kombe la loser.
mipira nani kachukua? So sio Chama pekee, akachukua Chama, akachukua Boko, akachukua watu wachukua mpira hao. Na sio mtu mmoja.
Baleke.
Ndio timu ambayo ina forward ambayo inatisha. Lakini tuwaambie waandishi wa habari, kama hujasoma omba kazi nyingine. Swala la mpira na shughuli yake. Pumzi ya mpira na pumzi ya riadha ni tofauti.
Tofauti.
Pumzi ya jimu na ya soka tofauti.
Tofauti.
Kaka, kama wewe sio msemaji wa mpira, waache watu, acha uchawa.
Unachambuza umekosea nini Issa?
Pumzi, master nanga, pumzi ya mpira unafundishwa kukimbia kwenye njia, sio tu unakimbia kama unafuatana mwizi.
Nimwambia wachambuzi kesho mkubwa. Nimwambia wachambuzi kesho wasiongelee Simba, wasisifie Simba. Waongee tu kauli moja tu kwamba Simba imeoza ina wachezaji. Hiyo tutakubali.
Basi.
Sio Simba hatari, Chama bala. Urafiki huo chawa.
Hatutaki.
Chao.
Hatutaki.
Sio cha kichao.
Hatutaki watukamate si mwishoni, hatutaki.
Na tunawaambia mwalimu wa timu ya taifa Tshabalala na Kapombe wasiwaite.
Na Kapombe. Asiende kwa ita hivyo.
Hatutaki.
Nadhani leo usimuona leo.
Waache tu.
Leo piga mpira mpaka unamwaika.
Umeona Mohamed Hussein?
Piga na
Na mnakwenda mnarudisha.
Wachezaji wasio mwenye timu ya taifa ya Tanzania.
hatari. Wewe unaanza ubavu yuko Chama, ubavu yuko Kibu.
Ana assist na Mzamiru.
Mwalimu kaangalia,
Afu nacheka.
toa mmoja, anaingia mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal.
Senegal. Sema tu timu, sema
Ushamjua
Sako.
master mkubwa, sema timu nambari 1 ya Afrika.
Afrika anaingia huku kwenye benchi
Alafu sio tu timu nambari 1 ya Afrika. Mchezaji pekee anayecheza ligi wa ndani wa Afrika aliyeitwa timu ya taifa ya Senegal.
anaingia Sako. Huku nje wa mchezaji wa AFCON unamjua Banda yuko nje. Huku na mtu wa saluti yuko nje.
Moses Phiri.
Sawa.
Goli bora Afrika.
Lakini hujamaliza una mtu mzima ambaye yeye kazi yake ni control mpaka kwa sikio. Nyoni atuliza hadhara. Atuliza hadhara. Timu iendeje, imalizaje?
Unamsahau na Inonga.
Lakini baada ya hapo wakafoka, mwalimu akafoka. Keni Juma, simama.
Kafo.
Inonga njoo nje. Ushachoka wewe. Njoo nje.
Timu ya taifa inakutegemea.
Njoo nje, njoo nje.
Ni amala tuma na kutolea.
Niko ndani kaka hapa, niko ndani. Niko ndani hapa. Hiyo kaka. Ndio nipo hapo.
Huyo ni Chama anaongea na nani?
Haya, anakuja. Chama.
Chama alimpigia.
Huyo Chama.
Hajaondoka mpaka saizi.
Na Chama. Sikuwa na simu hapa.
Bado yuko round.
Chama kasema hizi hela zote ni za washabiki.
Milioni 35.
Na tano afu sio washabiki tumeamua zile hela ni za watu yatima.
Zikajenge chuo.
Hapo kuna watu kesho atajikakamua eti watu ige.
Watu yatima.
We.
Wewe utakuja kufa.
Ila kakaisa.
Utakufa.
Nani?
Sisi unajua Furaha ya kuwa mwana Simba, kwanza unakuwa na msimamo. Na brother, ukiondoa masiara, hakuna kipindi kigumu tupitia sisi wana Simba kama nyuma, katikati na mpaka sasa. Timu yote haiwezi kupitia. Ndio shabiki ambaye anakuja uwanjani wa Simba, timu inafungwa, timu inaongeza ligi, timu ina mgogoro. Kuja uwanjani sasa. Bro, tuache tufurahi.
Nakuja. Kweli.
Wawacheni.
Hizi saba tu tuache saba zetu bana, zinatuhusu bana.
Tuache.
Leo siku yetu jamani, watu waache bana.
Tuache.
Na kujua kama ni nyingi hizi usigeuze nini?
Na kesho utaka kujua hizi ni nyingi, zigeuze selo. Uwe jela. Uwe jela, yani uambiwe leo utoki, leo utoki, utatoka wiki ijayo.
Umesahau hii ndo wachezaji wameitiwa.
Mke wangu, simu yangu tia bondi, nitoe leo leo. Wiki nyingi.
Utatafuta namba za waganga.
Wiki nyingi.
Mke wangu nasikia kisemvule pana mtu mtaalamu.
Wiki nyingi.
Hapo mimi tumefanya kama wachezaji wameitwa.
Lakini kumbele kuna Wydad, Mamelodi.
Ndio tunawataka.
Ndo waje sasa.
Ndio tunawataka.
Sio Man City.
Umeanza kwa kiburi, eh?
Kwanza na safari hapa.
Umeanza ujeuri,
Ndio tunawataka.
Na safari sio tumeanza, tulivyo.
Jezi zao zitawaponza, jezi zao Si
Ndio tulivyo kaka.
umeanza eh?
wana kijani wale.
Namtia mtu wiki afu bila.
Alafu saba hizo goli saba zimebadilika kama
Afu nachukua mpira.
Clean sheet 7.
wachezaji.
Hakuna vionjo vingine.
Hakuna, unapata wapi?
Hiyo ni wachezaji wameitwa timu ya taifa.
Eh bwana, kaka Isa.
Nasikia kelele huko wana nyama anafanya yake.
Wachezaji wapo sawa.
Nyama ndio timu ambayo ina washabiki ambao bora, wallahi wa billahi riziki zimefunguka.
Kweli.
Na wachezaji wanaitwa timu ya taifa.
Watu leo wameuza biashara zao.
Waamke saa ngapi kesho na Simba?
Wenyewe waamue wenyewe.
So wewe umesahau.
Waamue wenyewe kesho siku ya ibada.
Waamue wenyewe. Ndio biashara zimefunguka, mambo ni safi na kuanzia kesho mimi na shida, hakuna shida tena kesho.
Umesahau kumwambia.
Kweli kweli chama dao kimtaja mara tatu.
Unapona.
Blaza Isa.
Wametibu maradhi ya washabiki zao, wametibu maradhi ya watu wote, wametibu maradhi makubwa.
Wametibu waliopata hela.
Brother, watu wameuza biashara zao bana.
Blaza Isa, kuna kitu kimoja nataka kukukumbusha.
Na sisi ndio watu ambao tunaamua leo hii Simba tunafurahi hapa, tunakwenda hapa. Ukiwa shabiki wa Simba kwanza una msimamo. Hakuna shabiki wa Simba hana msimamo. Sisi Simba ya kwetu tutakufa nayo.
Huyo chama.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.